Mara unamwona kanipe dada yako uone kama sitomweza, pamoja na kwamba meno sina, kanipe dada yako. Muhuni mmoja we mzee lakini muhuni, ukapewe dada yake oni. Wazee kama hawa waogopeni sana. Shaibu zani, wazee wazinifu, katika watu ambao wataingia motoni hawa pasi na hisabu. Mzee mzinifu Mwenyezi Mungu hampendi. Mzee mzinifu ndio unakuta wengine washazeeka, basi hepu hepu ile zinaa hapati kufanya, anajiweka kungwi. Kungwi hamna makungwi, msije mkawa kungu manga tu. Kungu kungu, maana sio kungwi, kungu. Haondoki kwenye shughuli ya watu wiki nzima yupo. Mimi nitalala hapa ukumbini. Pata kidume waambia, mzee ondoka kwa heshima yako na kustahi, ondoka. Toka na bakora mzee na kuheshimu, we ni mzee wa watu. Kwanza unampa nasaha, usitoke na bakora kwanza, maana ni mzee wa watu. Mama, asalamu alaykum wa alaykum salam, nakuomba nenda nyumbani. Rudi nyumbani, nakuomba kwa heshima ya. Maana yake mie nimekuja kumfunza mtoto. Umekuja kumfunza nani mama? Ondoka, hakuna asiyejua hapa. Ndio unatakiwa uijue ndoa bwana. Kabisa, uijue ndoa. Kuna jamaa mmoja alioa, lakini ikabidi kwake yeye hatari. Kakaa naye wiki nzima. Ikabidi ndo hayo mambo ya kuja kungwi hao. Wakati mwingine huwa kama yana faida kidogo, wakati mwingine ah. Na kwa nini aonekane ana faida? Kwa sababu watu hawakufundishwa. Lakini hayana faida yoyote kama watu watafundishwa mapema. Kijana anafundishwa mapema wa kiume, na anapewa tahadhari ya kwamba asiendee machafu. Mtu unampa silaha lakini unaambia usipige kwanza mpaka utakaporuhusiwa. Ndio. Leo vijana ambao kufundishwa haya mambo ya ndoa, sema kijana ukimfundisha mapema mara anakwenda kuchupia watoto wa watu. Kama mwadilifu akifundishwa mapema vizuri, unamwambia na Mwenyezi Mungu kakataza kutumia chombo hichi pasi na haki. Mnakijua chombo chenyewe? Mnafikiri speed boat au? Speed boat. Wanawake huko mnavijua vyombo? Marufuku kutumia vyombo pasi na ruhusa. Anafundishwa mtoto wa kike, anafundishwa mtoto wa kiume kwa maadili. Na hayo anafundishwa pale inapokuwa tayari watu, sio watu tena tayari mnahesabu makabati tu, makabati ngapi atakuwa, alafu mpeleke vizee wakakere watu.